Naam, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cha kwanza, kwa sababu tunamkaribisha mgeni rasmi ili tupate nasaha zake na maelezo yake, ningeomba kwa kuonyesha heshima na kumtii kiongozi kuwe na utulivu wa kutosha. Najua ni shughuli ya watoto ndio wenye jambo lao na mara nyingi sana watoto hucheza. Sasa kwanza niwaombe walimu wa nasari wote, Madam Sophie unanisikia na wenzako, tunaomba utulivu, watoto watulie wote. Hawa waliokaa wawe na utulivu, wasiongee. Kuna movement zinafanyika, watoto kupita pita, watulie. Wazazi wenye watoto pia tunaomba angalau kwa dakika chache, ikiwa mgeni rasmi anaongea, kuwe na utulivu ili tumsikilize na kumpa nafasi yake, kwa sababu ndio mafunzo ya Uislamu. Taatul imamu wajib ma lam ya'mur bi ma'siyatillah au in lam ya'mur bi ma'siyatillah. Kumtii kiongozi ni lazima. Kwa hiyo miongoni mwa taa ni kumsikiliza. Kwa hiyo niombe kuwe na utulivu sana.
Ili ya kushirikiana ama kushiriki furaha ya watoto wetu wale ambao wanamaliza elimu ya awali na kuelekea kwenye elimu ya msingi. Na hili ndilo ambalo hasa limetukusanya hapa. Lakini pia na mimi niwashukuruni nyinyi pia viongozi na walimu wa Ibun Jazar kwa kuona umuhimu wa kunialika katika mahafali haya. Kiukweli nilikuwa kwenye kikao toka asubuhi kwa sababu kesho tuna ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, anaingia ndani ya wilaya yetu hii ya Mkuranga. Lakini miongoni mwa maeneo ambayo atapitia tutampokelea Mwandege, lakini kata ya Vikindu atasimama katika kiwanda cha Rodhia pale Kisemvule. Kisha baada ya hapo tutaendelea na maeneo mengine, lakini inasemekana atafanya mkutano wa hadhara pale Mkuranga. Sasa anapokuja mkubwa, sisi wadogo wadogo lazima tukae vikao vya kuona kwamba jinsi gani tunampokea, lakini mazingira nayo yapo vipi. Kwa hiyo mtanisamehe kwa kuchelewa kufika, nilikuwa na majambo ya kitaifa, na hata hivyo nimekuja kwa sababu tu jambo hili ni la kwetu. Kila nikifikiria nikaona kwamba sina kumwachia. Isitoshe tayari ndio pilika kama hizi, nikajaribu kutafuta labda mwenyekiti wa kijiji, lakini naye yupo kwenye ujenzi wa shule kule, mtendaji, nikaona inabidi lazima nijitose mimi mwenyewe walau kwa dakika 10 tu niweze kufika hapa, basi tushirikiane katika hili. Lakini pia Ibun Jazar ninawashukuru sana kwa kuniheshimisha, kwa sababu mahafali ya sekondari basi mnanialika na kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Mahafali ya shule ya msingi mnanialika na kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Ya nasari kadhalika ni hivyo hivyo. Kiukweli mimi sina cha kuwapa, ila inshallah Mwenyezi Mungu nakuombeeni kwa Allah azidi kuwainua zaidi. Pale mlipo kuwepo sasa hivi basi awainue, ikiwezekana baada ya kuishia form 4 basi ifikie form 5 na form 6, lakini pia ikiwezekana hata chuo pia tukipate hapa hapa. Risala nimeisikia na yaliyozungumzwa pia nimeyasikia, na haya ni mazungumzo ya kila siku katika mahafali kama hii, mahafali ya tatu nahudhuria hapa. Jambo la uzio ni kilio cha kila siku. Ili la eneo ndio mara ya kwanza nalisikia, Na bembea pia ndo mara ya kwanza. Lakini shekhe aliongezea neno hapa la zebra. Mwaka jana mlinitwisha mzigo huo na niliufanyia kazi, lakini kama wanavyosema viliwekwa vibao tu vya kupunguza speed, kuona kwamba eneo hili speed ipungue na hii zebra hakufanikiwa kuweka. Lakini kabla hujanyanyuka nilishalikumbuka, nikawa nimeliandika hapa. Nikaona katika risala shekhe hakuiweka, kwa hiyo mimi nikawa nimeiandika hapa, nikasema zebra hii lazima iwepo, nisije nikaisahau. Hili nalifuatilia kwa sababu sasa hivi kama ukiangalia barabarani wapo katika ile michoro ya katikati ya barabara. Wakimaliza ile michoro ya katikati ya barabara, sasa tunaingia katika upande wa zebra. Hili nalichukua na nasema kwamba nitalifanyia kazi. Na msio wavivu wa kunikumbusha. Tukiona kwamba Vikindu imewekwa zebra, Kisemvule imewekwa, alafu hapa bado, basi tunakumbushana tuweze kutia nguvu zaidi. Na hili nitalichukua pia, nitalifikisha hata kwa mkuu wa wilaya ili tushirikiane kwa pamoja. Jambo la uzio hili ni jambo ambalo na mimi nitalichukua pia. Haya mengine basi tutatafuta wafadhili, tutasaidiana ili kuweza kuyafanikisha jambo la eneo na jambo la bembea. Lakini ila uzio, kwa sababu uzio huu mimi peke yangu siwezi kuujenga, lakini kwa kushirikiana kwa pamoja tunaweza tukajenga. Basi mimi nitatoa tofali 500 katika kuchangia kujenga uzio.
Takbir.
Na wazazi pia na nyinyi tushirikiane katika hili. Mwenye tofali 50, kwa sababu mimi nimefungua na tofali 500, basi yule ambaye tofali moja mpaka inafika hapa sawa na shilingi 1000. Shilingi 5000 sawa na tofali 5. Ni nyingi sana, na hii hauitupi bali unaiweka akiba. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, na hiki ndiyo kituo chetu ambacho tunasema kinatujengea watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri. Haya mlioona leo watoto hawa wa nasari, ukienda shule ya msingi unakuta hali iko hivi hivi, ukienda sekondari unaikuta hali ipo hivi hivi. Niwaambieni, mwaka huu mimi nilikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya shule ya msingi hapo. Niliyoyaona nikisema nianze kusimulia hapa yatafika jioni, na jinsi gani alivyonifurahisha. Nakupa pongezi sana Madam Sakina pamoja na vijana wako kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pia na walezi wa Ibun Jazar kwa kazi kubwa mnayoifanya. Na mimi nipata tamaa sasa na mimi niwalete vijana wangu hapa, na nishamwambia Madam Sakina na vijana wawili nataka nimletee hapa, na wahamisha huko walipokuwa wanasoma, nimletee ili waweze kupata elimu iliyokuwa bora na sio bora elimu. Lakini pia upande wa sekondari, mwaka jana nilikuwa mgeni rasmi. Kazi kubwa niliyoiona pale mwaka huu, nikamfuata mwalimu hapa, nikampelekea kijana wangu mmoja na nikamwambia naomba umwangalie huyu ili mwakani nikuletee na wengine na wengine. Kwa hiyo na sisi wazazi tuwe mabalozi wazuri wa kuisemea vizuri Ibun Jazar, na kwa sababu yenyewe Ibun Jazar inajieleza mambo yake ambayo yanafanyika. Wakati naingia nimekuta mwalimu hapa anaongea na wazazi juu ya malezi ya hawa watoto. Na mimi niendelee kusisitiza, sisi watoto wetu tumewaleta hapa, lakini kuna wengine majirani ambao tumekuja kuwasindikiza wenzetu katika sherehe ya mtoto wake. Niwaombeni, hebu tuwaleteni watoto wetu katika kituo hiki ili waweze kupata malezi yaliyokuwa bora, kwa sababu hapa mtoto anapata malezi yote ya aina mbili. Anapata elimu ya dunia, lakini pia anapata elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hili ni jambo kubwa, na kwa kata hii ya Vikindu tunashukuru sana.
Ibn Jazari imekuja kutuokoa. Miongoni mwa vituo ambavyo tunaviangalia kama serikali kwa macho mawili, kwa sababu maadili na wanafunzi wanaotoka hapa wanatoka wakiwa katika maadili yaliyokuwa mazuri. Kama serikali, jitihada mbalimbali na sisi tunazifanya. Kijiji cha Picha Ndege tulikuwa hatuna shule ya msingi wala hatuna shule ya sekondari, lakini ili kusaidiana na wadau wa elimu kama hawa Ibn Jazari na wengine, tulitafuta eneo maeneo ya Kamegere, tumepata eneo la eka 20 na tayari tunajenga shule ya sekondari pale na tunakaribia kujenga shule ya msingi. Tayari bajeti ya milioni 400 tumeipeleka pale kwa ajili ya shule ya msingi, lakini milioni 160 pia tumezipeleka pale kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari na ujenzi tayari umeanza. Na kwa kata ya Vikindu, wakati 2020 nachaguliwa mimi, kata hii ilikuwa na shule moja ya sekondari, Vikindu Sekondari, ukiachana na hizi za private. Lakini mwaka jana kwa kushirikiana na serikali tukaweza kuongeza tena shule nyingine ya pili ya sekondari ambayo inaitwa Kazole Sekondari, na mwaka huu tunajenga tena shule nyingine ya tatu ya sekondari ambayo itakuwa Kamegere Sekondari. Hizi ni jitihada kuhakikisha kwamba kata yetu hii ya Vikindu sasa tunapiga hatua mojawapo kusonga mbele kwa ajili ya elimu. Pamoja na maeneo mengine, Kisemvule tunaendelea kwenda kujenga shule tena za msingi. Mwaka jana tuliongeza shule moja ya msingi pale Mpela, na mwaka huu tunaenda kuongeza tena shule nyingine ya msingi katika kitongoji cha Vibula. Lakini Vikindu pia tuliongeza shule ya msingi ambayo ilikuwa shikizi, tukaisimamia kuhakikisha kwamba inasajiliwa kuwa shule. Lakini pia na Kitangwi pale pia tuliongeza tena shule moja ya msingi ambayo ilikuwa shikizi, tukaisimamia kuhakikisha kwamba inasajiliwa. Lakini pia katika upande wa elimu, tukija upande wa afya, tayari kata ya Vikindu ina kituo kikubwa cha afya, kipo pale Vikindu maeneo ya Ngunguti, kituo ambacho kina wodi ya wazazi, lakini pia kina wodi ya upasuaji, lakini pia kina maabara, lakini pia na jengo la OPD. Kwa hiyo ni kituo ambacho kikubwa. Badala ya kina mama sasa kwenda Mkuranga ama Mbagala, badala yake itakuwa tiba zote wanazipatia hapa hapa Vikindu. Kwa hiyo haya nimeona pia niyaseme, mjue kwamba kinachoendelea ndani ya kata yenu ni kitu gani kwa sasa. Yote kwa yote, kwa sababu ratiba nayo na muda na mambo yamekuwa mengi leo Jumamosi, mimi niwaombeni sana tuendelee kuishika Ibn Jazar, lakini pia tuendelee kuwaleta watoto wetu Ibn Jazar ili waje kupata elimu iliyokuwa bora, na tusikubali kushindwa mzazi. Tunajua ada na hali imekuwa ni ngumu, lakini wanasema kwamba man jitahada wajada, mwenye kujitahidi basi atapata. Lakini pia ukiweka nia basi utafanikiwa, kama Mtume alivyosema, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo ukiweka nia kidhati kwamba mwanangu nataka asome Ibn Jazar, mimi nasema kwa hakika mtoto wako atasoma na atapata elimu. Jitahidi tu kujibana katika kula, katika kuvaa na mambo mengine, shughuli zile za kutunzana tunzana zile. Jitahidi kucheza vikoba, ukipokea ile basi unaenda kumlipia mwanao ada, ili na wewe uwe wa kisasa, mwanao asome katika shule iliyokuwa bora. Baada ya kusema haya nisema billahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.